Umesheheni mrejesho wa jana Gea kutoka Fire.
Ehe, kuhusiana na lile tukio ambalo lilikuwa limetokea maeneo ya Kinondoni ambapo mtoto alitumbukia kwenye shimo la maji taka, na baada ya kutumbukia pale, baadhi ya wananchi walipiga simu fire kwa ajili ya kuomba msaada kwa sababu ya uokoaji, na inavyosemekana kwa mujibu wa wananchi wa eneo lile kwamba fire walivyofika pale walishindwa kuokoa, hawakuweza kumtoa yule mtoto kwenye shimo, badala yake ikabidi ije gari ya maji taka, ya maji taka ambayo ilikuja pale ikanyonya yale maji, na baadaye pamoja na yote lakini pia fire walishindwa kutumbukia kwenye shimo kwa ajili ya kwenda kumtoa mtoto.
Ndio. Waite tena gari ya maji taka.
Raia tu wa kawaida ndo ambaye aliingia akamtoa mtoto
Hizo ndo taarifa tulizozipata jana.
jana, na wananchi wakawa wamekasirika sana, wakaona kwamba hakuna msaada wowote ambao waliupata kutoka katika hilo shirika la uokoaji, sijui zimamoto. Kwa hiyo maneno yakawa mengi mengi na nini, lakini leo nikabahatika kuzungumza na kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Kinondoni Bi Fatma Ngenya, ambaye uzuri ni kwamba mratibu msaidizi huyu, uzuri ni kwamba tukio hilo analijua. Na ripoti ya hilo tukio analo. Kwanza kabisa nilianza kumuuliza kazi za msingi ni zipi za zimamoto, kwa sababu inawezekana walikuwa wameitwa kwenda pale kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye shimo la maji taka ametumbukia, kuna maji labda pengine sio shughuli yao. Kwa hiyo nikamuuliza kazi za kimsingi ni zipi kutoka kwao.
Yaani kazi za msingi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni hiyo, kuokoa maisha na mali. Katika kuokoa ndio hiyo, mnaweza mkaokoa sehemu yoyote, mtu katumbukia kwenye kisima, kwenye bahari, mtu kadondoka au yuko kwenye janga la moto.
Na vifaa mnavyo vya kutosha vya mtu kama akiingia kwenye shimo kuweza kumsaidia kutoka?
Tunavyo ndio.
Aha. Sasa kuna jambo moja lilitokea maeneo ya Kinondoni na inasemekana kama zimamoto walishindwa kumtoa mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye kisima mpaka lilivyokuja gari ya maji taka.
Ni kweli hilo tukio tulilisikia, na kwa ripoti ambayo imetufikia ni kwamba lile shimo lilikuwa lina uchafu juu. Lilikuwa wanatumia kumwaga na uchafu mwingine juu. Kwa baada ya kuwa na uchafu juu, wakaomba wazimamoto wakashauri yatolewe maji, na wale wenyewe walikuwa hawana uhakika kama mtoto ametumbukia mle ndani ya shimo au yuko sehemu nyingine, walikuwa wanahisi.
Ndio.
Wakasema yatolewe haya maji kwanza ili tujue mtoto yuko humo au la. Na pia hata tunapookoa tunasema usalama kwanza, tunaangalia usalama pande zote mbili. Je, eneo hili askari anakwenda kuokoa ni salama kwake kuingia kuokoa? Kama si salama, tunaangalia tufanye nini ili tuweze kuokoa, tumuokoe aliyekuwepo ndani, na pia huyu askari tunamuingiza kule awe salama.
Umemsikia kwamba wao wanaangalia usalama kwanza. Tuko pamoja. Kwa hiyo gari ya maji taka ilifika.
Na baada ya tukio akaomba hiyo ya maji taka, wakaja wakanyonya maji, ndio akaonekana mtoto huko chini.
Lakini inasemekana pamoja na kwamba mtoto alionekana yuko chini, lakini askari wa zimamoto pia walishindwa kuingia ndani ya shimo, ilibidi aingie raia wa kawaida.
Askari wa zimamoto hawakushindwa kuingia. Baada ya kutoa maji, askari walikuja walikuwa askari wa divers, wazamiaji. Wakawaomba wale, tunaomba tuite askari kikosi kingine cha maokozi waje kwa ajili ya kufanya zoezi la kuopoa huo mwili, kwa sababu ulikuwa tayari ni mwili uko chini, waje kuopoa huo mwili. Ndio akaingia raia mwingine wa kawaida bila vifaa akaokoa, na ile haikuwa sahihi yeye kuingia bila vifaa, kwa sababu mtu unapomuingiza bila vifaa husika anaweza akapata madhara.
Lakini huwa yani kama hivyo akija mtu akudive kama hivyo kutoka zimamoto, mtu ambaye anazamia, si ndio?
Ndio
Sasa mbona wale hawakuingia kwenye kuzama kwa ajili ya kwenda kumwangalia mtoto huko chini?
hawakuingia kwa sababu lile eneo halikuwa salama, yani kulikuwa na uchafu na lilikuwa shimo la maji taka, kwa sababu hata wenyewe walikuwa hawana uhakika. Huyo ambaye aliwapigia simu alisema tulisikia kitu kinatumbukia, tunahisi mtoto ametumbukia humu. Walikuwa na hisia kwa tunahisi mtoto ametumbukia humu.
Umemuelewa eh?
Kidogo kama vinaingia na kutoka.
Kaimu kamanda wa zimamoto anasema kwamba eneo kwa sababu yani kulikuja mzamiaji wa uokoaji, alikuwa shamba, mtu kaingia kwenye kisima, kwa alikuja kwa ajili ya tumbukie ili amtoe.
Ndio.
Lakini anasema lile eneo halikuwa salama kwa sababu kulikuwa kuna uchafu. Kwa hiyo mtu wa kuzamia kashindwa kuzama. Na ni kweli kama walivyokuwa wanasema wenyewe, walikuwa wametumbukiza manyoya ya kuku.
Juu.
Kwa hiyo manyoya tu au?
Alafu maji sijui labda pia pengine mbona maji yale ni ya chooni. Yaani sielewi, lakini ndio hivyo anasema kwamba kulikuwa sio salama. Lazima pia usalama waangalie. Sasa lakini inapokuja swala la emergency.
Sasa ngoja, kwa mfano tunaposema kwamba labda pengine ilikuwa chooni, ndio maana mimi nikataka yeye vivyo watujibu inapotokea dharura za watu kuingia chooni, ishatokea hiyo, wanakuwa wao wanahusika au kwa sababu lile inakuwa shimo la maji taka wanahusika?
Wanahusika. Hata la maji taka wanahusika.
Sasa yale manyoya au zile taka zenyewe za mle, ipi ambayo ndio shida zaidi?
Sasa sijui sasa labda taka zenyewe au manyoya yamewatisha kwa sababu alikuwa salama, ndio hivyo. Kwa sababu hata baada ya mtoto kuonekana pia walishindwa, kwa hiyo anataka kuita watu wengine tena waje tena kutoka fire ambao mwenyewe sasa ndo angetumbukia kumtoa yule mtoto.
Huyo mtu ambaye ndo angekuja na vifaa kutoka huko.
Kwamba angekuwa na vifaa sasa.
Kwa hiyo pale alivyokuja hakuja yule mtu na vifaa, hawakuja naye.
Amekuja tu mzamiaji ili azame amtoe mtoto, lakini nafikiri baada ya kuona yale mazingira mzamiaji hakuzama sasa. Haya, mtoto kashaonekana, tunaita kikosi kingine kije kwa ajili ya kumtoa mtoto. Ndo pale wananchi sasa walipokasirika.
Sasa hapo tena tunaokoa au tunafanyaje?
Lakini pia Gea, mimi siwalaumu zimamoto. Naangalia pia kwa sababu taratibu zenyewe sizifahamu kwenye upande wa uokozi huu.
Ndo kama alivyosema.
Kwa sababu Usna anaposema kwamba wangesubiri hao waokoaji wengine wa kuzama kule chini, pengine hatuwezi kujua taratibu ziko vipi. Kwa taratibu pengine inatakiwa kwamba haya hali imeonekana kama vile mtoto yuko chini. Kwa hiyo kumbe kuna wataalamu wengine wa kwenda kuzama, kwenda kumchukua yule mtoto kwa mazingira ya pale, wale wahusika wenyewe hawakuwepo. Swala hilo kwa wananzengo walilipokea tofauti.
Kwa hiyo lakini bado mimi vivyo na maswali.
Hawakuelewa.
Kwa hiyo wale kwa nini wamekuja bila wale?
Unaona?
Swali la kwanza tulikuwa tunajiuliza simu ilipigwaje kama unakumbuka. Simu ilipigwaje? Maana jana tukasema
Yeah.
Sababu kweli hauwezi ukapiga
tunawalaumu pengine simu imepigwa tofauti.
Yeah.
simu utaki gari la maji taka likaja gari la maji safi.
Kama ulivyomsikia huyu
Kweli.
nani kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Kinondoni anasema pia simu ilivyopigwa wanasema walikuwa hawana uhakika kwamba huyo mtu ameingia au hawajaingia, wamesikia kitu kimetumbukia. Alafu pia nafikiri labda hawakuambia kwamba ni maji taka. Kwa hiyo inawezekana wale walikuwa wamekuja kwa ajili ya kudive lakini kivingine kama
Okay.
Lakini Gea, wote
baharini.
Sasa kudive Kinondoni, Kinondoni una dive vipi sasa?
tufute. Gea, hebu wote tufute hayo, afu tujiulize tu kama wao walishindwa kusubiria wataalamu waje, walioweza kufanya kazi ile Kinondoni ni wataalamu na wakaweza wakamtoa yule mtoto.
Hata sio wataalamu. Japo ndo amesema kwamba amefanya makosa.
Lakini pia wamelaumiwa.
Wamelaumiwa na wao, hatarishi.
Kwamba amefanya makosa.
Ni kweli, kwa sababu wao wameona kwamba wenye jukumu hilo wameshindwa kwenda extra mileage, na ndio maana angalia kile ni kikosi ambacho kipo tayari kwa wakati, kwa kila muda wote kwa ajili ya majanga yote yanayotokea.
Na ndio maana wananchi walikasirika. Dharura, ndio kikosi cha uokoaji.
Sasa kama yanapotokea majanga na dharura kama hizi, udharura unapokosekanika mwananchi akafanye, kwangu mimi nahesabu ni udhaifu kwenye kikosi chetu cha zimamoto.
Ina maana dharura hakuna. Ni kweli. Ndio maana nimesemaje, kwa hiyo hii ni ya uokoaji kwa sababu kazi ni kuokoa watu pamoja
Watu simung'unye maneno,
Maana ni dharura.
na mali.
ni
Na
Unajua swala la dharura
dharura.
tumewaita kwa sababu ya kutuokoa.
likitokea dharura.
Kwa hiyo sasa kama watu wamekuja inabidi kikosi kingine kije kwa ajili ya kwenda kuingia. Sasa tena jamani tunataka kuokoa nini?
Nakumbuka ile sasa hivi ni jeshi. Kwa hiyo hichi tunachokuweza kukiona sasa hivi tunahesabu kwamba kuna udhaifu pahala na lazima wakubwa wangu walipokee hilo.
Hatuokoe.
Haiwezekani mwananchi tu wa kawaida wakawa na suluhu kuliko nyinyi ambao tunawategemea mkafika pale kwenye majanga alafu mkashindwa kutupa suluhu lile ambalo tunafanya nini sisi tunatarajia kutoka kwenu. Huo ni udhaifu kiukweli.
Lakini vile vile kuna hoja ameizungumza hapo, amesema kwamba vile vile wale walisema walikuwa hawana uhakika.
Na vyote kwa pamoja.
Na ni kweli yule jamaa tangu jana tumemsikia kwamba hatukuwa na uhakika kama kweli kaingia.
Kama mtoto kaingia ama la.
Lakini tunapowaita waokoaji ndio wao watupe
Anayekuja ni wao ndio wanapaswa watupatie uhakika.
Wangeingia
uhakika.
Jamani, vipi?
lakini wakasachi wakasema jamani hamna mtoto humu.
Hamna mtoto humu, kamtafuteni mitaani.
Yaani wao ndio madokta yetu.
Kwenye ndani ya lile shimo.
Ndani ya lile shimo.
Sasa si umesomea masuala haya nani?
Si ndio uokoaji, kikosi cha uokoaji na zimamoto.
Kwani je, uokoaji wanaingia kwenye shimo la maji taka pia? Hapa naona kama tunaparuka.
Wanaingia kote kwenye kisima, kwenye maji taka, baharini, wamesema hata
Kwani kilichofanya pale si ni uokozi ule?
Baharini hatuna wasiwasi.
barabarani.
Kwenye kisima hatuna
Majanga ya moto, msitu
Majanga ya
wasiwasi.
umewaka, wao.
moto, hata barabarani wakikukuta wewe umedondoka pia anatakiwa kuokoe.
Gea, baharini, barabarani, kwenye kisima hatuna wasiwasi. Shimo la maji
Yametokea
Pia
taka.
mafuriko Gea.
wanaingia.
Mafuriko, wao.
Wanaingia pia. Yaani ni kikosi cha uokoaji, jeshi kabisa hili la uokoaji.
Ni jeshi la na zima moto.
Na zimamoto.
Simu ilipigwaje?
Simu ilivyopigwa ijepigwa, lakini sisi tulichobaini wengine tumesema hivi kutokana na udharura ule na kazi yao ni ya kidharura namna ile, na tunajua ni mazingira yao ni magumu, lakini wao walishindwa
Wameshapata taarifa kwamba kaingia.
Ni kweli.
Labda walikuwa hawajavaa nguo kwa ajili ya kunani, ya kuingia kwenye.
kujiongeza kama wataalamu. Wale wanaolopa Kinondoni wamevaa nguo,
Wamemaliza.
Nimemaliza.
wale waliomuokoa mtoto Kinondoni alivaa nguo,
Ni hali hatarishi na wenyewe wamelaumiwa.
Hawakuvaa. Ndio hiyo labda wao yani
na ndio maana katika uhatarishi ule, kwa sababu wananchi walikosa msaada, na ndio maana wakaingia kwenye ile hatari.
Gea.
Sababu wasingelikubali kuendelea kusubiria kupata
Kule.
Ni kweli.
msaada ambao hawajui unatokea wapi na utafika saa ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ndio maana nasema hapa kwenye kikosi chetu cha uokoaji ni lazima tukae na tutafakari, kuna pahala pana udhaifu.
Ngapi? Yeah.
Niambie.
Nilikuwa nakuuliza kwamba bwana kule Ufaransa mwaka jana ule kuna kijana ule alikwenda kumuokoa mtoto akining'inia kule.
Alimwokoa mtoto, alikuwa anataka kudondoka.
Tukaona jamaa anatokea huko Afrika Magharibi, akapewa mpaka uraia na kupewa kazi katika jeshi lile la zimamoto.
Jana.
Hivi aliitwa na rais wa Ufaransa.
Aliitwa na rais wa Ufaransa.
Alicho, yani mambo yalikuwa kama yote.
Akapewa uraia na nini na akapewa ajira katika jeshi la zimamoto kule fa.
Zima moto.
Vipi yule kijana vipi yule kijana dumbukia ndani chini ndani, vipi hawakufanya lolote labda kuzungumza naye vipi kuhusiana yani jeshi sasa la uokozi
Kwa sababu amemwokoa mtoto. Yule bwana Dani wa pale Kinondoni. Nimezungumza naye. Si jana umemsikia? Jeshi la zimamoto.
Au kwa sababu hajaokoa bali
kwamba
Sijui.
ametoa mwili.
kuingia ndani kwanza.
Ndani ya shimo.
Usna, hivi shimo lenyewe unalijua au unalisikia? Yaani lile shimo lenyewe maji machafu.
Naelewa, si ndio maana wenyewe wamefika pale na bado hawajaingia.
Kaingia ndani, kambeba yule mtoto, kapanda naye juu.
Lile shimo lilivyotolewa yale maji machafu
Refu kubwa.
ni refu kwenda chini.
Sana.
Unaona eh?
Refu sana.
Kwa hiyo ndio maana kila mtu akiangalia sema bwana subiri kwanza usike wenyewe aje. Lakini bwana Dani yeye akashuka ile ngazi mpaka kule chini.
Anasema yeye kama mzazi ameona hapana.
Umeongea kitu kimoja kizuri sana.
Yeah.
Kwa sababu kiukweli kabisa kwenye hizi kazi zao, unajua ndio maana nasema kwenye mazingira yao pia lazima tuelewe kama jeshi, unajua kuna mazingira mengi ambayo ni hatarishi kutokana na kazi zao.
Na ujue labda mtoto lazima amtoe amembeba
Yeah.
Hakuna luxury kule.
Yeah.
Ushaambiwa kwenye kikosi cha zimamoto na uokoaji.
Uokoaji.
Oje.
Sina imani sana kwa utaona sehemu kuna starehe.
Hamna.
Mimi nitakaokoe, hauwezi kukuta kuna starehe kule.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama hawa kweli ni watu wa consider kina Bwana Dani, tusichukulie hivi hivi.
Yeah.
Uwezo wao, uthubutu ule. Sasa mtu kama Dani yule akipatiwa na training sasa za uokozi, anakuwa ni mtu tofauti. You can imagine.
Unamuona wapi da?
Ana uthubutu. Ndio maana wenzetu wale weupe, rais aliona kuna umuhimu wa kumwita yule kijana, hana vifaa vyovyote na akaamua
Wanajali
Wanajali.
kupanda. Ule uthubutu watu wengi walikuwa wamesubiria chini kuiangalia show. Ule
Kwamba kitu gani kitatokea.
Be inatokea.
ni kitu cha tofauti sana unapomuona mtu anathubutu kufanya jambo kama lile.
sana.
Na ndio maana watu huwa wanasubiriga hawa wataalamu wetu waje.
Na ndio maana kikosi chenyewe kimeenda na watu walikuwa pale, lakini bado kuna wengine ilikuwa ndio watoke huko.
Wakashindwa
Be.
waje pale.
Naona waje labda wameshavaa tena.
Naweza kukuta bwana Dani fursa ile anaitaka, tuseme watu hawajamuita, mambo yenu dharau dharau.
Mambo yenu dharau bwana Dani, mwanaume wa Kinondoni huyo, mambo yenu dharau dharau,
Bwana mwanaume wa Kinondoni
Oh, wanaume wa
wanaume wa da.
mnampisha tu
Kinondoni, wanaume wa Dar, mmemwona?
Na ndio pale pale ambako mimi ninaposhindwa kujitamba kama mwenyekiti kwamba tuna watu, lakini sisi mara nyingi watu hatupendi kusema, naonyesha kwa vite.
Mnampisha. Kwa vitendo.
Kwa mna watu Dar es Salaam, mna watu kama mwenyekiti wao, wanaume unao.
Mimi nina watu Dar es Salaam. Nikiita vipande hapa, mashallah, kwanza sio wavivu.
Wewe.